Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 B5 Sport. Tunawaletea update ambayo imetufikia hivi sasa ya juu ya michezo, nini kinachoendelea kwa sasa. Bwana, story ambayo tunao sasa hivi ni juu ya striker wa klabu ya Yanga, huyu kinda chipukizi huyu Clement Mzize, bwana, baada ya sakata kubwa kuendelea baina yake na klabu ya Yanga na Wydad kutuma ofa mara kwanza na kukataliwa. Sasa klabu ya Wydad imejipanga tena kwa ajili ya kumrudia striker huyu. Inaonekana kocha Rulani Mokwena amevutiwa sana na huduma ya mchezaji huyu, sasa anamhitaji kwa nguvu. Kwa hiyo Wydad wanajiandaa kutuma ofa nyingine ambayo ni zaidi ya dola za Kimarekani 300,000 sawa sawa na shilingi milioni 819 za Kitanzania kwa ajili ya Clement Mzize, ambapo itafika dola 700,000, umeona, sawasawa na Tanzania bilioni 1.9 za Kitanzania, kutokana na performance yake atakayoionyesha kwenye ligi kuu ya Morocco atakapokuwa akitumikia hiyo klabu ya Wydad. Sasa ofa hii itatumwa rasmi muda wowote kuanzia sasa kwenda kwenye klabu ya Yanga Africa. Wydad bado hawajamkatia tamaa Mzize, wanamuhitaji sana. Sana wanamhitaji. Mbali na hapo, ikumbukwe bwana, Wydad wamekamilisha tena usajili baada wao sasa hivi wanatengeneza timu. Sasa wamekamilisha usajili wa beki mmoja kutoka Mamelodi Sundowns, yule Mwarabu alikuwa anazima pale katikati, anaitwa Abdulmain Boutul, ana miaka 26, amejiunga na klabu ya Wydad kama mchezaji huru, naye ni raia wa Morocco huyu. Kwa hiyo amejiunga na klabu ya Wydad. Kwa hiyo Rulani Mokwena amemhitaji sana beki huyo na kumpa mkataba miaka miwili. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao kama Mzize akiingia ataenda kukutana nao. Wydad bado inajitafuta kwenye kutengeneza kikosi ili kurudi baada ya ligi yao kuisha maliza nafasi ya sita, akiwa ni nafasi mbovu sana kwao. Kwa hiyo wanajitafuta bwana Wydad. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Una maoni gani juu ya ofa hiyo iliyotumwa Mzize kwenda klabu ya Yanga ambayo Wydad wanatarajia kuituma? Una maoni gani? Kijana aende au Yanga wasimamie msimamo wao ule ule wa dola milioni 1 wanaoitaka? Una maoni gani? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 B5 Sport. Tunawaletea update ambayo imetufikia hivi sasa ya juu ya michezo, nini kinachoendelea kwa sasa. Bwana, story ambayo tunao sasa hivi ni juu ya striker wa klabu ya Yanga, huyu kinda chipukizi huyu Clement Mzize, bwana, baada ya sakata kubwa kuendelea baina yake na klabu ya Yanga na Wydad kutuma ofa mara kwanza na kukataliwa. Sasa klabu ya Wydad imejipanga tena kwa ajili ya kumrudia striker huyu. Inaonekana kocha Rulani Mokwena amevutiwa sana na huduma ya mchezaji huyu, sasa anamhitaji kwa nguvu. Kwa hiyo Wydad wanajiandaa kutuma ofa nyingine ambayo ni zaidi ya dola za Kimarekani 300,000 sawa sawa na shilingi milioni 819 za Kitanzania kwa ajili ya Clement Mzize, ambapo itafika dola 700,000, umeona, sawasawa na Tanzania bilioni 1.9 za Kitanzania, kutokana na performance yake atakayoionyesha kwenye ligi kuu ya Morocco atakapokuwa akitumikia hiyo klabu ya Wydad. Sasa ofa hii itatumwa rasmi muda wowote kuanzia sasa kwenda kwenye klabu ya Yanga Africa. Wydad bado hawajamkatia tamaa Mzize, wanamuhitaji sana. Sana wanamhitaji. Mbali na hapo, ikumbukwe bwana, Wydad wamekamilisha tena usajili baada wao sasa hivi wanatengeneza timu. Sasa wamekamilisha usajili wa beki mmoja kutoka Mamelodi Sundowns, yule Mwarabu alikuwa anazima pale katikati, anaitwa Abdulmain Boutul, ana miaka 26, amejiunga na klabu ya Wydad kama mchezaji huru, naye ni raia wa Morocco huyu. Kwa hiyo amejiunga na klabu ya Wydad. Kwa hiyo Rulani Mokwena amemhitaji sana beki huyo na kumpa mkataba miaka miwili. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao kama Mzize akiingia ataenda kukutana nao. Wydad bado inajitafuta kwenye kutengeneza kikosi ili kurudi baada ya ligi yao kuisha maliza nafasi ya sita, akiwa ni nafasi mbovu sana kwao. Kwa hiyo wanajitafuta bwana Wydad. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Una maoni gani juu ya ofa hiyo iliyotumwa Mzize kwenda klabu ya Yanga ambayo Wydad wanatarajia kuituma? Una maoni gani? Kijana aende au Yanga wasimamie msimamo wao ule ule wa dola milioni 1 wanaoitaka? Una maoni gani? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5.